Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa.
Pita kwa ajili ya kufanya ndege tatu hizo kwa mwendo wa kawaida, kufanya ukaguzi. Pita kwa mwendo wa kasi ama kwa mwendo mtoroko. Ni hiyo Mheshimiwa Rais, inapita kwa mwendo wa kasi. Sasa inapita kwa lengo la kutoa heshima ya mtindo wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Na huo ndio
Wa kikundi hicho ambapo atakuja kuhakikisha hali ya eneo la tukio na kisha kuongoza mapigano na kuongoza operesheni hiyo. Katika helikopta hiyo kuna kiongozi ambaye ataongoza kikundi hicho cha komando katika kufanya operesheni ya uokozi. Mheshimiwa Rais, komando ambao watakuja kufanya operesheni hiyo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama ulivyoona, huyu ni kiongozi wa kikundi hicho cha makomando ambaye amefika eneo la tukio, na kama tunavyotambua eneo lolote lazima kuimarisha ulinzi. Alipotua kutoka kwenye helikopta, ulinzi uliimarishwa na vijana wake walikwenda kuhakikisha kiongozi wao anakuwa salama. Kama tunavyotambua Mheshimiwa Rais, kulingana na hali eneo na jinsi nguvu ya adui ilivyo, kuna njia nyingi za uokozi wa kiongozi au mtu mashuhuri ambaye ametekwa na kushikiliwa. Leo mbinu gani na njia ipi itatumika? Karibu sana Mheshimiwa Rais na Amiri
Kusimamisha msafara wa maadui ambao unataka kumhamisha mtu mashuhuri huyu kwenda sehemu nyingine, na kusimamishwa kwa msafara huo utasimamishwa na helikopta, na kitendo hicho kwa lugha kitakuwa ni uokoaji wenyewe, na hii utafanywa na makomando ambao timu hiyo itakuwa katika magari na kuweza kufanya uokoaji wenyewe wa mtu mashuhuri. Kipengele cha nne itakuwa ni kuongeza nguvu kwa makomando walioweza kufanya uokoaji, na watatumia helikopta kwa njia ya kamba itaitwa, na kipengele na tendo hilo kitaalamu linaitwa rappelling. Kipengele cha tano ni kumwondoa mtu mashuhuri katika sehemu hatarishi na sehemu ya mapigano, na ataondolewa kwa njia ya extraction. Kitendo kinachofanyika hapo ni uokoaji baada ya helikopta kufanya interdiction. Timu ya komando ambayo yenyewe imetumia helikopta sasa inaingia kuongeza nguvu, na watashuka kwa kamba kwa mtindo wa rappelling.
Gari yao imeweza kuangaliwa kama inaweza kuwa imetegwa mtego wote wa hila, na imeangaliwa kwa kifaa maalum ambacho ni mine detector. Wakati wanafanya rappelling na kuja kuongeza nguvu, kwa upande wa ardhini ulinzi ni mkali ili kuzuia adui yoyote kuja kuingilia tukio hili. Sasa helicopter Air Force nao wanahakikisha ulinzi isije adui yoyote akajitokeza kuja kuwaongezea nguvu maadui wenzake, kwa wanahakikisha hakuna adui yoyote anayeweza kuja kuongeza nguvu. Wakati haya yanaendelea, tunasubiria helikopta nyingine ambayo itakuja sasa kufanya extraction, kumwondoa mtu mashuhuri huyo aliyekuwa ameshikiliwa kwa njia ya uharaka na kumpeleka sehemu salama. Baada ya kupata mawasiliano na kujua helikopta iliyokuwa inataka kuja kuondoa kwa njia nyepesi, yani extraction, itachelewa, wanaona wasiendelee kukaa katika eneo ambalo ni hatarishi na wanaamua kumuondoa kwa haraka zaidi mtu mashuhuri. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huu ndio mwisho wa onyesho la uokoaji la makomando. Helikopta hiyo inapiga saruti na kuondoka.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na waheshimiwa viongozi, hakika wanajeshi wetu wanastahili pongezi. Makofi mengi kwa makomando wetu. Jeshi letu oye! Jeshi letu safi! Mheshimiwa Rais, tuko vizuri.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.